Maisha yana siri nzito. Unaweza jiona mdogo wa umri, lakini ndani yako kukawa na ukubwa ambao haujautegemea. Ukubwa huo waweza kuwa wa kiakili, kimawazo na kifikra yakinifu. Mimi jina langu naitwa Mbiti. Tangu nikiwa mdogo, yani kijana mdogo kabisa, nimezoea kumuona mama yangu na bibi yangu tu. Nimekuwa nikiwa kwenye mazingira haya. Ni hawa watu wawili ambao mimi binafsi nawapenda sana. Ninawapenda kuliko kitu chochote kile. Mama yangu ni mama mpole sana, mama ambaye muda mwingi macho yake yamejaa maumivu, mama ambaye muda mwingi ni kama hana furaha kabisa. Hii hata kwenye ukuaji wangu hakika imenisumbua mno. Karibu sana katika simulizi hii nzuri, simulizi bora na ya kuvutia, simulizi inayokwenda kwa jina la Nguvu ya Siri ya Mkufu. Mimi langu jina ni Mr. A Romantic kutoka hapa hapa Simulizi TZ. Karibu upate kujifunza kupitia simulizi hii bora na ya kusisimua inayoakisi maisha halisi ya Kitanzania. Songa nami mwanzo hadi mwisho kabisa wa simulizi hii. Hii ni sehemu ya kwanza ya simulizi hii ya Nguvu ya Siri ya Mkufu. Jambo la msingi kama kawaida, usisahau kusubscribe chaneli yetu ili uweze kuwa wa kwanza kupata simulizi na vipindi vyetu mbalimbali. Asante, tusonge pamoja. Ninakumbuka nyakati nyingine nilipokuwa nikitoka shule na kumkuta yeye nyumbani. Nilimuuliza kwa upole, "Mama, ulikuwa unalia?" Basi mama yangu alinitazama na kusema, "Hapana kijana wangu, kwa nini nilie? Kwa nini mwanangu? Sijalia. Haya, niambie, kwa nini na wewe unaonekana hivyo? Kuna kitu kimetokea?" Nilijikuta ninamtazama mama yangu na kusema, "Mama, sijui hata kwa nini watu wananihofia, wananiogopa, watu wananiona kama mimi ni mtu wa ajabu. Nashindwa kuelewa, hakika nakosa raha kabisa." Mama yangu alitabasamu na kunisogelea karibu, akachuchumaa mbele yangu na kuniambia, "Hakika wewe ni mwanangu, ni kijana mzuri, hata wewe si unajua hilo? Kila mtu katika himaya hii anatamani kuwa na mtoto kama wewe, yani mtoto wa aina yako. Tazama mwanangu, una macho mazuri, una akili, una upendo na wala hupendi kupigana. Nani hakika hataki kuwa na mtoto kama wewe?" Nilimtazama tu mama yangu na kisha mama aliniambia, "Ingia ndani, ubadili nguo na baada ya hapo sasa utoke kwa ajili ya chakula. Sawa mwanangu?" Nilitabasamu tu na kuingia ndani, lakini kiukweli hali hii ilikuwa inanitesa sana. Mara nyingi nikiwa najikuta nipo peke yangu, ninakaa peke yangu na kuwaza mambo mengi ambayo kuna wakati naona umri wangu na mambo ninayowaza ni tofauti. Ni mtoto ambaye nilikuwa nawaza sana, nilikuwa nateseka sana kwenye hili jambo. Unajua ile unawaza mambo hata unakosa usingizi. Nilikuwa ni mtoto ambaye sijawahi kukosa majibu ya maswali hata magumu vipi ambayo watu wanakumbana nayo kwenye umri wangu mdogo. Hata nilikuwa nawaacha watu hoi, naacha watu wanashangaa, mtoto mdogo nawezaje kuwa na akili kubwa au upeo mkubwa katika maisha namna hii. Mimi ni mtoto ambaye nilikuwa nikikaa tu peke yangu nawaza, basi unaweza nikuta hata nazungumza peke yangu, kumbe hapana, kuna sauti mimi nasikia inanipa maelekezo, tena kwa upole kabisa, nami natii. Labda kwa mfano nataka kwenda shule, basi nitasikia naambiwa usiende shule leo, subiri utaenda kesho. Nami nauliza kwa nini nisiende sasa? Na unajua shule ni muhimu. Hiyo sauti ya ajabu inaniuliza, umeanza lini kubishana na mimi eh? Kwa nini tunabishana sasa hivi?
Nimekwambia usiende shule leo. Basi nami najibu, sibishani, naomba unisamehe sana, sitaenda shule leo. Hiyo sauti inaniambia vizuri, vizuri sana, unatakiwa kuwa makini, unatakiwa kujilinda. Nami nasema nashukuru sana, asante sana. Hiyo ni sauti. Hakika nilikuwa sioni sura, sioni chochote kile, sioni, lakini ni sauti ipo ndani yangu. Nimeitengeneza sijui inatoka wapi, sijui, ila hii sauti ya ajabu ndiyo rafiki yangu mkubwa sana. Na kweli kabisa, unakuta hiyo sehemu hujaenda, kuna jambo lilitokea, pengine ungeenda ungeumia au kupata changamoto. Na kama ikikuambia fanya jambo fulani, ukifanya kama alivyokupa maelekezo, basi unafanikiwa kabisa. Nimefanikiwa na kuokolewa kwenye mengi, tena mengi mno, kupitia hii sauti, sauti ambayo kiuhalisia sijui inapotoka, ila kiukweli huwa nipo na hii sauti kila mahali. Nakumbuka hata siku moja nikiwa na mama yangu na bibi yangu tunakula, nilisema, bibi, hivi mnajua kuwa mimi kuna mtu huwa naongea naye, lakini cha ajabu simuoni, simjui huyo mtu, lakini huwa ananipa maelekezo. Bibi na mama walinitazama, alafu bibi alisema, wewe mtoto umeanza mambo yako, na usije ukathubutu useme kwa watu mambo kama hayo, kwani una shida gani eh? Ndiyo maana wanasema mtoto wa ajabu. Mama yangu alidakia na kusema, mama, unasema nini hivyo? Ongea na mtoto kwa upole, msikilize, pengine ana kitu eh? Mwanangu, sauti inasemaje na inatoka wapi? Nilimtazama mama yangu, nilimtazama bibi yangu, alafu nilianza kunawa mikono yangu. Wakati hata kula hatukumaliza. Nilianza kuinuka. Mama yangu aliniita akisema, Mbiti Mbiti pia unaenda wapi sasa? Nilimtazama na kusema nimeshiba, muwe na usiku mwema. Nilianza tembea. Sijafika hata mbali, namsikia bibi anasema, unajua simuelewi huyo mtoto na matendo yake kama mtu mzima vile. Mimi ananitisha, ni mtoto wa ajabu hakika. Basi mimi na utoto wangu nilikuwa nikiambiwa mtoto wa ajabu nalia sana, naumia kuliko kawaida. Hata siku hii nilifika kitandani, nilijikuta nalia kuliko kawaida. Hakika nililia mno. Nikajikuta nasikia ile sauti inaniambia, wewe ni mtu mkubwa, kijana mzuri sana, hakuna mtoto mzuri kama wewe. Watu wanakuheshimu, watu wanakupenda na hutotumia nguvu. Mwanaume halili, mwanaume halii kabisa. Mwanaume kama wewe hatakiwi kulia. Mbiti yapi? Futa machozi, acha kulia, acha kujitesa. Kila mtu hapa anakupenda. Mazingira ya usiku yalivyo na giza na kijijini, lakini mimi nilitoka na kukaa nje. Nilitazama huku na huku, na hata mama alipotoka kutoka kwenda kujisaidia alishtuka sana baada ya kunikuta nje, hivyo alitaka kukimbia. Nami nilisema, mama, ni mimi, mimi hapa mama. Mama yangu huku ameshika kifua akiwa ana hema juu juu, aliuliza, ni wewe Mbiti? Nilitabasamu na kusema, sina usingizi mama, nikaona nikae tu nje. Mama alishangaa akiuliza, na giza lote hili muda huu mwanangu, sio vizuri, unashtua watu eh? Unafikiri wakikuona usiku kama huu watasema nini? Nilimtazama mama yangu na kusema, mtoto wa ajabu. Mama alinitazama na kisha aliniambia nisubiri. Alikwenda maliwatoni na kisha alirudi na alikaa pembeni yangu. Taa ikawaka na kisha akaweka pembeni ile taa. Aliniambia kwa tabasamu, wewe ni mtoto wangu wa pekee, natamani ungejua namna ninavyokupenda.
tena kwa moyo wangu wote, namna natamani kila mtu ajue namna upo ndani ya moyo wangu. Labda hujui, ngoja nikwambie kitu leo mwanangu. Hakika wewe ni kijana mzuri sana, una tabia njema na nzuri, tena za kuvutia. Unajua kuna muda unaweza kuona watu wanakuogopa, hawakutaki. Kumbe hao watu wanakuheshimu, wanakuona hufanani nao, kwa sababu wewe unapendwa sana na watu. Ni wa pekee, ni mchapakazi, ni wa tofauti. Mimi mama yako nakupenda, nakupenda sana mbiti wangu. Nilimtazama mama na kutabasamu nikisema, unasema kweli mama, unanipenda sana? Mama yangu alinisogelea karibu na kusema, hakika ninakupenda sana kijana wangu, nakupenda kuliko chochote kile. Kitu pekee nataka kutoka kwako ni kimoja tu, nataka usome sana, nataka ujitume kwenye masomo yako ili uweze kufanikiwa siku moja ukayaishi maisha yako. Basi nilitabasamu na kusema, mama, nikifanikiwa siku moja nitakuchukua ili tukaishi wote maisha ya furaha sana. Sitakubali uteseke kabisa, kwa sababu wewe hakika ni mama mzuri sana duniani, nami nakupenda mama yangu. Mama alitokwa na machozi ya furaha. Nilimfuta kwa upendo na kumkumbatia kwa upendo. Tulikumbatiana. Mama yangu aliniambia, haya sasa inuka twende tukalale. Hakika niliinuka na mama akiwa amenishika mikono yangu, na ndipo tukaelekea chumbani kwangu. Mama yangu kipenzi alihakikisha napata usingizi kwa kuniimbia nyimbo nzuri tena nzuri sana za kunibembeleza. Nilikuwa nafurahia sana hata nikalala kweli. Shuleni nilikuwa na akili sana. Walimu wangu walinizungumzia vizuri na nilikuwa ni mfano kwa wengine. Mara zote utasikia wanasema hivi, hamuoni Mbiti? Hamumuoni Mbiti ni msafi, hapigani hovyo wala hana makundi ya ajabu, na hata kelele darasani hapigi. Kwani nyinyi mna shida gani? Masomo ndiyo haya haya, kwa nini nyinyi mnafeli na mwenzenu anafaulu vizuri eh? Kuna muda mpaka unajisikia vibaya, wengine wakifokewa wawe kama wewe. Inasumbua, lakini haikubadili kitu. Bado niliendelea kuwa mtiifu, niliendelea kufanya mambo kwa akili, kujitenga, na kuna muda niliona kama naishi mbele yangu sana, kwa sababu naona kabisa umri sawa, nafanania hawa wenzangu, ila ndani yangu naona tofauti kabisa. Mimi ni mkubwa sana kwenye kila kitu. Mbali ya kuwa maisha ya nyumbani sio mazuri, lakini niamini mimi, mama hakuteseka. Nilipata kila kitu tena kwa wakati. Nampenda sana mama yangu, nampenda sana bibi yangu. Muda mwingi nilikuwa nikiwa na bibi yangu, anapenda kunisimulia hadithi. Nilikuwa nafurahia sana, nilikuwa napenda sana. Wakati mwingine ningecheka na kusema, bibi, hiyo sio kweli, unanidanganya. Bibi anacheka na kusema, muulize mama yako, muulize, mimi kama uongo ni kidogo sana. Basi hii ilinifanya tucheke sana, lakini ilifanya nipende sana simulizi na kufurahia. Hata wakati mwingine nikawa naziandika na kufurahia ili nami nimdanganye na bibi. Hii ndiyo familia yangu, familia pekee naweza kucheka na kufurahia sana pamoja nao. Tulikuwa tunacheka sana, ni mimi na shule na familia yangu. Kuhusu marafiki sikumbuki. Hata ningeenda kucheza, basi ungeona wote wanaacha kucheza, wanaondoka, wananiacha peke yangu. Ilikuwa inanitesa ndani yangu. Nilikuwa najaribu sana kuwa nao karibu. Baadaye niliona haina maana, wacha niendelee na mambo yangu tu, kwa sababu sijui hata shida ni kitu gani. Kusema ukweli, ilinitesa. Sasa bibi yangu ana mtoto mwingine ambaye na yeye yupo kijijini hapa na maisha yake, lakini ana tabia za ajabu sana. Nikiwa na miaka 10 tu ndiyo nilianza kuota mambo ambayo yanatokea kweli. Niliota mjomba wangu huyu anauza shamba la bibi yangu ambalo ndilo tunalitegemea sana kwa sababu ni kubwa na lina faida sana kwetu. Na baada ya kuuza, mjomba anatoroka.
Nilishtuka kutoka usingizini. Niliwaza sana, inakuwaje mjomba auze shamba ambalo ndio linatusaidia sana sisi, hata yeye mwenyewe wakati mwingine. Hakika nilikosa usingizi na kuomba Mungu isiwe kweli. Nilishindwa kabisa kulala tena, nikawa tu nawaza hata ikawa asubuhi. Ninakumbuka ile asubuhi wakati tumeamka, kila mtu anajiandaa kwenda anapoenda. Nilimfuata mama na kusema, mama, nimeota ndoto. Mama alinitazama na kusema, Mbiti mwanangu, utachelewa shule, na kuomba nenda, tutazungumza. Nilimtazama mama na kusema, mama, ni muhimu sana, nisikilize tafadhali. Mama alishusha pumzi na kusema, ehe. Ndipo nami nikaanza kueleza. Mama alinisikiliza na kutabasamu akisema, mwanangu, hiyo ni ndoto tu, najua mjomba wako ni mkorofi, ila hakika hawezi kufanya hivyo, acha mambo ya namna hiyo, tena haraka shule. Nilimtazama na kusema, lakini mama. Mama yangu alisema, hakuna cha lakini, shule mwanangu. Basi kinyonge nilienda shule, lakini ndani yangu hili lilikuwa linaniuma sana, lilinisumbua. Nilikwenda shule lakini sikuwa na furaha wala raha kabisa, na maisha yaliendelea. Ninakumbuka sana siku moja baada ya wiki kupita, nilipotoka shule nilikuta bibi yangu analia sana nyumbani. Hakika nilishtuka sana, nikauliza, mama, kuna nini? Kwa nini bibi analia namna hii? Mama alinitazama na kusema, mwanangu, mjomba wako ameuza shamba. Hii ni sehemu ya kwanza ya simulizi hii nzuri, simulizi ya nguvu ya siri ya mkufu. Ni simulizi tamu na ya kusisimua iliyokuwa na mafunzo makubwa ndani yake. Ni kijana Mbiti ameanza kuota ndoto na hizo ndoto zinakuwa kweli. Ni kijana wa ajabu, yupo na bibi yake pamoja na mama yake. Je, nini kitaendelea baada ya bibi yake kugundua kuwa shamba limeuzwa na ni yeye Mbiti baada ya kuota ndoto? Hakika hii simulizi ni tamu mno. Usisahau kusubscribe chaneli yangu ili uwe wa kwanza kupata simulizi na vipindi vyetu mbalimbali. Asante na kwaheri.